Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania umeibuka na kutoa kauli juu ya sakata la uwepo wa makundi ya kiuhalifu ikiwemo PANYA ROAD, ambapo wamelaani na kwamba wapo tayari kushirikiana na vikosi vya usalama kwa lengo la kudhibiti makundi hayo. Kauli hiyo ambayo imetolewa leo jijini Dar es Salaam inakuja ikiwa ni siku chache baada ya takriban watu 40 wanaodaiwa kuwa ni PANYA ROAD kufikishwa katika mahakama ya Ilala. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Kimsingi sisi ni wasaidizi wa jeshi la polisi. Hivyo tunakemea vitendo vyote vya kihalifu, hasa uhalifu unaoendelea hapa Dar es Salaam kwa hawa vijana wanaojiita PANYA ROAD. Tunalaani na kuwataka waache uhalifu huo mara moja, kwani hawawezi kushindana na vyombo vya usalama. Na sisi kama Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania tunashirikiana kwa karibu kabisa na jeshi la polisi kuhakikisha kuwasaka hawa wanaojiita PANYA ROAD na kuwakamata. Na washauri vijana wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha mara moja vitendo hivyo, kwani matokeo yake ni kwenda kuozea jela. Tunawashauri watafute shughuli za kufanya ambazo ni halali zinazoweza kuwapatia kipato.
Majina yangu naitwa Amani Ernest Mbijima, mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Patmes Security Company Limited, makao makuu Manyara. Tumewaita mchana wa leo ikiwa ni mwendelezo wa vikao vyetu vya maandalizi kwa ajili ya mkutano mkuu tutakaofanya makao makuu ya nchi jijini Dodoma tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tumewaita hapa kwanza kabisa kuwatambulisha Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, lakini pia kuweza kuwataarifu wakurugenzi na wamiliki wa kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ili kampuni binafsi za ulinzi Tanzania ili waweze kujua taarifa za mkutano huu, lakini pia wajue kwamba tarehe za mkutano huu zimekaribia sana. Kwa hiyo taratibu zote za kufata ili kuweza kuwa na sifa za kuweza kwenda kwenye huu mkutano zipo kwenye uongozi wa UKUTA Taifa, kwenye ofisi ya katibu mkuu wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Kwa hiyo mikoa yote, wakurugenzi wote tunatoa ili tangazo kwamba wanatakiwa kuwasiliana na Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania ofisi ya katibu ili waweze kupewa utaratibu wa kuweza kujiunga kwenda kwenye mkutano huu ambao ni wa muhimu sana, kwa sababu kampuni tumeamua kuwa na umoja ili tuweze kufanya kazi zilizo bora na imara. Kimsingi sisi Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania tumeungana ili kuweza kuzisimamia kampuni binafsi za ulinzi ili ziweze kutoa huduma kwa kufata taratibu zilizowekwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia fandi ya IGP. Kwa hiyo ijulikane kwamba Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania umekusudia kuunganisha makampuni yote binafsi ya ulinzi yaliyoko Tanzania ili kuwa na sauti moja, lakini katika kushauriana na kubadilishana mawazo, kujengeana uwezo ili tuweze kutoa huduma iliyo thabiti. Na umoja huu unahakikisha kwamba kampuni binafsi zote za ulinzi Tanzania zinashirikiana na jeshi la polisi masaa 24 kuhakikisha kwamba zinaweza kutokomeza kabisa uhalifu nchini.